Vipi?
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Bwana, inaonekana ni nyomi line yake hapa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Umetokea wapi?
Mimi mwanangu nimetoka Tabata, lakini mishemishe zangu Kariakoo.
Umezipokeaje mapokeo, umeyapokeaje ya jezi za Young Africans?
Yaani hakuna msimu tumewahi kukosea kwenye jezi. Ni balaa juu ya balaa. Jezi imewaka kama hivi tunaona wenyewe. Tunaona nini mnyama?
Ni uhalisia wa vitenge?
Sijajua wanaosema vitenge, ila mimi najua ni jezi ya Young Africans. Imenyoka, sheria hajakosea.
Katika Sheria ngoe?
Hajakosea.
Katika jezi tatu ambazo zilizotoka, kuna ya nyumbani, kuna ya ugenini na kuna ile ya sehemu ya tatu. Wewe jezi gani ambayo kwako umeweza kuipokea vizuri?
Niwe msema kweli, jezi zote nzuri, lakini kwangu mimi jezi ya kijani kama hivi unaona, nimeishi nayo. Jezi ya njano kwangu mimi, yani unyama ni umeishi yani.
Umechukua jezi zote?
Hapa za kwangu nne, hizi zingine hizi ndio tafuta babies wale wakali kama Hamisa hivi wakavaa wakapendeza nao.
Kwa hiyo unatafuta sehemu ya babies, hizo nyingine zilizobaki kwa ajili ya kuweza kwa.
Na hapa zawadi jezi ya Yanga kwa nayo cha kwanza unaolea. Si unanielewa? Yaani kwa jezi ya Yanga tunapata mke bora, maisha safi, no stress. Sio zile umeona jezi zimetoka zile. Jezi zimetoka fupi ziko humu.
Vipi?
Za upande wa pili.
Tambie tu sanda.
Hapo jezi inaandikwa sanda vipi?
Nguo ya marehemu, nguo ya marehemu.
Hata
Sanda ile si jina.
Nguo ya marehemu, nguo ya marehemu hiyo.
jina la wapi? Ushaisikia? Mjanja avaa ile jezi iliyoandikwa sanda, anajua kifo.
Nguo ya marehemu. Yaani washazikwa.
Maana marehemu anavalishwa sanda.
Simba washazikwa.
Huwezi kuvaa sanda kama unajielewa.
Wao wanasema jezi zao ni bora sana.
Washazikwa wale.
Zina ubora gani?
Walikuwa washaziona hivi.
Kwanza umeziona?
Walikuwa washaona nguo.
Nitafutie jezi hapo mpe mtu avae. Akifanya hivi kila kitu kinaonekana. Sasa kuna jezi hapo.
Kwa hizi jezi zenu nyie hazitatuki.
Babu, ikitatuka mimi nakupa hela.
Hebu mpe ashike sasa, hebu mpe ashike naye unakuwa unaongea mpe ashike.
Yaani ikitatuka mimi nakupa hela.
Hebu gusa hapa hivi.
Hebu tuiguse kwanza.
Gusa.
Okay.
Kama huu.
Okay.
Au nataka naye nikuzawadie moja ukavae?
Hapana, asante.
Uwezi, najua uwezi.
Asante.
Si unaona, mwangalie mjomba.
Kwa hiyo mwananchi mpaka sasa hivi naona una jezi ya zamani vipi?
Mimi ndo nimefuata foleni, si unaona hii?
Foleni kubwa.
Kosa mimi nampa.
Unaona?
Akikosa?
Nampa.
Sasa ni game mbili kabisa.
Bei ya 45,000 nyie mmeipokeaje?
Ndogo, ndogo.
45,000.
Ndogo.
Mimi najua jezi watauza hata 100,000.
Ungejua?
Na yaani najua jezi watauza 100,000.
Bei ndogo 45.
Na ningenunua.
Ungenunua?
Ningenunua. Yanga mimi sinaipenda. Yaani Yanga mimi naipenda. Sio kwamba shabiki wa Yanga, mimi naipenda Yanga.
Okay. Wewe unaipenda Yanga?
Naipenda Yanga.
Support yote Yanga ambao wanaitoa nyinyi, oh, unakuja una
Hapa.
Yaani
tungepata mtu mmoja ambaye angevaa jezi ya njano, maana kuna nyeusi, kuna kijani, ya njano.
Ya njano hiyo.
Hebu piga ya njano kwanza.
Tunaiona.
Piga ya njano kwanza hapa.
Sio hapo tunaiona.
Piga ya njano.
Mpango basi mimi nipende kabisa jamaa, mimi nakaa mbali jamaa.
Bwana, wewe unavaa nyeusi, sogea kwanza, wewe unavaa nyeusi, sogea kwanza.
Unaona mwanangu?
Vipi mzee baba?
Fresh kama kawa.
Unyama mwingi.
Sana mwanangu.
Bwana, wewe modo.
Na metameta na reflect kama kioo.
Ududu.
Bwana, kwa maana yake hizi nguo za sikukuu.
Hizo nguo sikukuu. Unajua jezi ikikaa kuna mwili wa binadamu wa kawaida inabidi ikae kama hivi. So nakula jezi chini imekaa hivi, imeachia juu. Hakuna kitu.
Kwa zile jezi za upande wa pili?
Sio jezi za upande wa pili. Jezi kina Mangungu. Sio jezi. Haiwezi kuwa jezi kabisa. Jezi imeandikwa sanda. Jezi imekaa hivi chini kama kikapu. Haiwezi kuwa jezi.
Timu wamempamua.
Wenye hivi wametengenezewa wenye hivi.
Kwani Mangungu timu yake si Young Africans?
Haiwezekani bwana. Young Africans ya Engineer Hersi na wananchi wa Young Africa na wanachama wote. Kasoro huyo mmoja tu. Mwenye kofia hivi yule.
Okay, pokeo la hii third kit wewe unaizungumziaje?
Jezi imenyooka, imesimama, ni jezi ya ushindi. Na jezi hii tarehe 8 Mungu akipenda hii.
Tarehe?
8 hii.
Yaani tarehe 8 mnavaa jezi yote?
Minyoosho na jezi hii.
Acha masiala bwana.
Mimi nakwambia.
Kwa nini mnajiamini sana hivi?
Tunajiamini kwa sababu viongozi wote wamenyooka. Tofauti na viongozi wa upande wa pili. Kiongozi anaanza kanaongea akasema hey, kidomo juu. Wamuita sijui nini mwana ideali, sijui mwana ideali, wala upande wa pili. Sisi tumenyooka. Kuna Ally Kamwe, japokuwa ananepi kwa sababu Ally Kamwe, lakini ndo ndugu yetu, jamaa yetu na timu yetu imenyooka. Ni hatari.
Ni hatari.
Hatari sana.
Sasa hebu tuizungumzie jezi ya njano hii. Tunaona kuna tano tano hizi, maana yake nini?
Kono la nyani.
Kono la nyani. Kono la nyani kashapigwa. Yaani msimu huu tunampiga kama tumemkodi.
Hapo akitaka juu hata kwenye jezi yao zipo hizo tano zimekaa.
Tunampiga kama wakwetu. Yaani tunapiga kama mchumba.
Kwa maana yake ile issue ya mabango haikuishia kule kwenye mabango.
Haiwezi kuishia pale kwenye mabango mpaka kwenye jezi na mpaka msimu ujao. Tano tano inaendelea.
Kwa maana yake msimu huu mkiwapiga 7, msimu ujao tunategemea Sheria Ngowi ataweka namba 7.
Saba nyingine tena.
Bwana.
Sio kitu kifuatulia. Kono la nyani linahusika, uzi mkali, ukivaa unavaa jezi, sio unavaa sanda. Sanda ni nguo ya marehemu.
Sasa kamkubwa mapokeo
Sijamaliza. Umeona kikosi kwanza, soma kikosi hapa.
Hapa naona Yanga kuna Dube, kuna Pacome. Naanza nyuma. Kuna Diarra, kuna Boka. Kuna Baka. Sogea mkubwa kidogo. Huku kuna Jobu, kuna Yao, si ndio? Katikati ya Aucho kuna Muda, Pacome, Kiteni, Maxi, Dube. Bwana, Yanga hii.
Umeiona?
Kwa kikosi hiki cha
Sabu.
Bwana, kuna sabu kumbe. Bwana, kocha Gamondi, si ndio? Kuna Shehani, kuna Msheri, kuna Komeni, kuna Kibwana, Kibabage, Mwamnyeto, Duke, Ikane, Faridi, Azizi Andambwile.
Hapa juu.
Bwana, Bugatti,
Bado.
Musonda, Chama, Baleke, Mzize, Boy, hadi GSM, Engineer.
Wananchi.
Bwana, Kamkubwa tumalize. Umepokeaje jezi ya Yanga?
Mimi sitapokea jezi. Mimi nimevaa kwa sikukuu.
Umevaa?
Hii kwa sikukuu. Kwanza kile vilivyonikaa. Hii nimevaa kwa sikukuu.
Kwa sikukuu.
Hii kila kitu mahari au barua. Yaani hata siulizi mara mbili. Kaja mheshimiwa kavaa nguo. Umeona? Ila wewe njoo. Wewe njoo. Wajua utatongoza mwanamke ukienda na hela huongei sana. Ukienda na hela huongei sana. Sasa tarehe 8 tunavaa jezi hapa. Kwa sababu Kwa sababu gani?
ya njano. Sasa hizi 5 5 lazima zionekane.
Ndio twavaa hii hapa. Wale wa mademu zetu wale wakiona hizi 5 5 tu akili itawaruka.
Inawavuruga.
Inawavuruga ile akili. Kwa sababu tunaweka tu. Tunaweka. Wakati akiamka tayari tumemaliza mchezo.
Kwa hiyo 45 yenu haiwaumi.
Mimi nalaumu sana Yanga. Sio nguo 45 hii. Hii nguo 70, 80 laki. 45 sasa na wale masanda. Vile vitambaa vya sanda vya kuzikiana vile 42. Lakini 42 ukiwa pale Karume pale kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni hukuti jezi ya Simba kupita. Uoni kwa sababu gani? Kwanza hawana hela ya kununua. Pili, jezi imetolewa ambayo kwa sio. Mtu anavaa jezi inapigwa na upepo. Yaani hutofautishi kati ya jezi na Nyepesi.
nyepesi.
Sasa hii hapa imetoka leo. Sasa afadhali sana maiti akifungwa kikazwa huku na huku inamkaza. Lakini hapa lazima atepeta. Hii kesho jezi ya Yanga, kesho kwa barabarani. Watu wanavyopita na jezi ya Yanga, jezi ya Yanga, jezi ya Yanga. Sasa hizi barabarani kuna ishaanza kuenea.
Kwa maana hapo kwenda nyumbani
Hii kwa ni mkono mke wangu ndani. Naingia kwenye simu, nakuta Koma Sava. Bana Koma Sava, Diamond vipi tena? Oh, ni kweli, ni kweli. Na pikipiki mjombo. Hebu nipeke Jangwani.
Nyumbani wapi?